Tumemalizana na baadhi ya viongozi wa Simba, lakini kabla hatujahitimisha tumempata msemaji wa tawi la Simba linalopatikana Makambako, Njombe, Tanzania. Kama tulivyokwisha kukuambia, hii ni Trust TV na tupo Makambako live kabisa na afisa habari wa tawi la Simba Makambako. Bwana, mambo vipi? Asante, tuko salama kabisa. Na tumekuja kujua ligi inatamatika, lakini mmebakiwa na michezo minne na nafasi ya pili imekuwa ya walakini mwingi sana, imekuwa na walakini mwingi. Wewe unaizungumziaje kwanza safari ya Simba mpaka hapa ilipofikia?
Nafikiri tumekutana na changamoto ambazo kwenye mpira lazima ziwepo. Hilo tunalijua, lakini tunamshukuru Mungu mambo yanaenda. Tunategemea mara baada ya ligi kuisha mambo mengine yote ambayo changamoto ambazo tunakutana nazo tutazifanyia kazi kuhakikisha mambo yote yanaenda kwa hatua inayofuata.
Okay, na imekuwa ikizungumzwa vingi na wengine wakitupia lawama baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wakisema fulani hafai, fulani hafai. Nyinyi kama viongozi wa tawi la Makambako mnawaambiaje mashabiki kutuliza hii pressure na hii baadhi ya maneno ambayo imekuwa ikiendelea mitandaoni au kutoka kwa watu fulani ambao wamekuwa wakitweet kwa namna mbalimbali?
Kwanza mashabiki wetu wasiwe na miemuko isiyo na sababu, kwa sababu uongozi uko imara. Ni namna tu ambavyo watu wanatofautisha kati ya namna ambavyo wapinzani wetu wanafanya vizuri na timu yetu ilivyo. Kwa hiyo inawapa hope ya kufanya kuona kwamba viongozi wetu wako sahihi. Lakini mimi kiufupi niwaambie viongozi wako sahihi na tunaenda na utaratibu ambao tumejipangia.
Nafasi ya pili unaionaje? Kwa sababu msuguano ni mzito, kuna Azam Sport Club ambao wako hapo wameonekana kuwa moto, halafu kuna Simba Sport Club. Ikiwa kanuni ni kwamba kama mnataka msimu ujao klabu ya Simba icheze kwenye CAF Champions League lazima ishike nafasi ya pili. Hii wewe unaionaje?
Ukweli nafasi bado ni ngumu, lakini namna ambavyo tumejipanga na namna ambavyo tunaendelea na mashindano, tunaamini hadi mwisho tutaona tutakapokuwa tumefikia, lakini tunaamini tunafanya vizuri zaidi na kushika nafasi ya pili.
Kwa hiyo hakika Champions League upo?
Uhakika, kwa sababu tumezoea hiyo eneo, ni lazima tufike kwa namna yoyote ile tutafanikiwa.
Ongea na mashabiki wa Simba ukiwaambia kwa msimu huu unaokaribia kutamatika na wategemee nini msimu ujao?
Ukweli mwaka huu tumeenda kidogo tofauti na tulivyo. Kama mashabiki tunawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi. Hii ni changamoto ambayo inatokea kwenye vilabu. Kwa hiyo tunaamini hatua inayofuata ambayo ni mwakani tutahakikisha mambo yako vizuri zaidi ya haya ambayo tumeyapitia.
Hii ikiwepo kwamba klabu ya Simba imeanza msimu ikiwa na kocha Robertinho, ikaondolewa Robertinho akaja Benchika, ametoka Benchika yupo Juma Mgunda. Inamaanisha nini?
Ni utaratibu tu ambao namna ambavyo mfumo ukishawakuta mnaweza mkaamua kufanya mabadiliko aina yoyote ambayo mnaona yana sababu ya kufanya hivyo. Lakini ukizungumzia swala la nani kaondolewa nani katoka, sio kweli. Kuna baadhi ya wengine ni namna tu ambavyo wamekutana na changamoto wakaamua kujiengua. Lakini klabu ya Simba yenyewe imejipanga na kuhakikisha yale mapungufu ambayo yanajitokeza basi wanayafanyia kazi. Kwa hiyo hivyo tulikuwa tumeendelea na mabadiliko wakati huo. Kwa hiyo hilo sio la kushangaa katika mpira wetu wa Kiafrika na hata wa dunia hii.
Kama ulivyomsikia afisa habari wa tawi la Simba linalopatikana Makambako akisema kwamba msimu huu kwao imekuwa sio bahati na wanajipanga katika msimu ujao. Tukirudi kwake, tunataka kufahamu neno la mwisho kutoka kwake, tunataka tufahamu ni kwamba je, katika kuijenga Simba iweze kukaa imara kwa msimu ujao, unategemea nani, nani tumpe thank you?
Ukishazungumza kuna wapo wachezaji ambao nafikiri muda wao umeshatamatika. Naamini wataondoka kwenye eneo hilo, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao nafikiri pia hawajaonyesha mapenzi ambayo tulikuwa tunayategemea, nao wataondoka. Na mchezaji yote ambaye akiona kwamba kuna sababu ya kuona nafasi yake ni finyu, na ana haki ya kuondoka. Kwa hiyo niseme kitu kama hicho.
Watagi kwa majina.
Nikitaka nikataja, wapo wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka. Lakini naweza nikasema kwa mfano saa hizi Chama ambayo ni kipenzi chetu, ile nafasi mimi binafsi ningeweza kusema kwa sasa tunataka changamoto, tunataka tupate changamoto nyingine ambayo inaweza kutusaidia mbele. Kwa hiyo mimi pia naweza nikamchagua mtu kama Chama ambao naamini ni kipenzi cha baadhi ya watu wengi. Huyo naweza nikampa thank you.
Jamaa amemkataa Chama bwana, amesema yeye Chama ikiwezekana thank you imuhusu, lakini sisi ni Trust TV. Mpaka kufikia hapo tuseme tumefika tamati na hatuna la ziada. Basi tukushukuru sana.
Asante sana, kushukuru. Karibuni sana wakati mwingine pia.
Shukrani sana, asante sana.
Haya.